Kuishi na kuzuru maeneo yoyote nchini. Eunice Omolo, NTV.
Haya, mtazamaji wangu, sasa tugeukie ulingo wa siasa ambapo viongozi wa chama cha Wiper wamepuzilia mbali madai kuwa mkutano wa kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka utakaoandaliwa Jumamosi hii unalenga kutangaza ubia na kambi ya Azimio. Huku hayo yakijiri, magavana Alfred Mutua na Kivutha Kibwana wamepuzilia mbali mkutano huo wakisema kwamba Kalonzo hana mamlaka ya kutoa mwelekeo wa kisiasa wa eneo la Ukambani. Tumpate mwanahabari wetu Vincent Oduor na mengi zaidi.
Viongozi kutoka kaunti tatu za Ukambani, Makueni, Kitui na Machakos, wakiwemo maseneta wote, wawakilishi wote wanawake, spika wa mabunge ya kaunti zote na viongozi wa wengi walijitokeza kuunga mkono uongozi wa kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, wakiwa tayari kwa mkutano utakaoandaliwa nyumbani mwa Kalonzo Yatta siku ya Jumamosi kutoa mwelekeo wa kisiasa wa viongozi wa Ukambani.
Our meeting on Saturday will be used to discuss the way forward for the community in regards to the political direction we shall take as we approach the general elections on 9th of August 2022.
Wameshikilia kuwa Kalonzo hataondoka muungano wa One Kenya Alliance.
Or is going to join Azimio. Those sort of things are not part and parcel of why we have called for that meeting and why we are going to meet. Thank you.
Lakini magavana wa Ukambani Alfred Mutua na Kivutha Kibwana nao pia waliandaa mkutano wao leo wa viongozi wa eneo hilo na kupuuzilia mbali mkutano wa Kalonzo, wakisema kuwa eneo la Ukambani linafaa kutoa mwelekeo wa kisiasa baada ya mashauriano mapana ya viongozi wote.
I think it's important for every group to know that we are not just to go anywhere because kuna mtu amesemekana akienda mbele wale wengine watafuata. Each one of us is important and we have to sit down and talk about what is on the table for our people.
Mkutano unaoitwa kwa nyumba ya mtu, that is not a political meeting of leaders. Hiyo ni New Year's party. Kwa sababu ni mkutano unasema wewe kuja, wewe kuja, wewe usikuje, si ndio?
Hata hivyo, wafuasi wa Kalonzo wamepuuzilia mbali magavana hao. Mkutano huo wa Jumamosi utahudhuriwa na viongozi kutoka sekta tofauti katika eneo la Ukambani. Kalonzo Musyoka ana kibarua kigumu cha kushawishi muungano wa OKA kwamba ana uwezo wa kuleta jamii ya Ukambani pamoja, na hapana shaka misimamo ya magavana wanaompinga inamuweka katika mazingira magumu ndani ya OKA. Vincent Oduor, NTV.
Na mtazamaji wangu, katika pumzi hiyo, naibu rais William Ruto amekosoa anachotaja kuwa ni mbinu chafu za vitisho anazodai zinatumiwa na vyombo vya dola kudhoofisha kampeni za Hasla.